Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanawake jamii ya Kimasai zaidi ya 60 waliokuwa wakijishughulisha na ukeketaji,wamewezeshwa zaidi ya shilingi milioni 8 na shirika lisilo la kiserikali la Amref Health Africa ili kuweza kuacha mila hiyo potofu kwa wasichana wa jamii yao. Akizungumza na wanawake hao kwenye ziara ya kukagua miradi ya vikundi vyao vilivyowezeshwa na shirika hilo, afisa mradi elimisha Amref wilaya Handeni Ibrahim Simon amesema imekuwa ngumu kuwakataza kufanya hivyo wakati walikuwa wanajiingizia kipato kama anavyoelezea.
Sababu iliyotupelekea tuwawezeshe ni kwamba tumewaelimisha wakakubali kuacha ukeketaji, lakini wakasema kwamba wanahitaji kupata kitu cha ziada kwa sababu walikuwa wanafanya ukeketaji kama sehemu ya biashara, wakikeketa mtoto anapewa pesa, lakini tukiwaambia waache bila kuwapa au kuwawezesha kitu kingine cha kufanya cha ziada, inakuwa sasa kama tumewakatisha biashara yao na hawana kitu mbadala. Kwa hiyo tumewapa hizo pesa ili wapate kitu kingine cha kufanya kitakachowawezesha kuendesha maisha yao na kuacha kabisa swala la ukeketaji.
Baadhi ya wanakikundi wamelishukuru shirika hilo kwa kuwawezesha, pia kuomba wataalamu wa serikali kutembelea vikundi vyao kuwapa elimu ya ufugaji, kwani wana mbuzi na kuku zaidi ya 60 ila wanakufa na magonjwa ya mifugo.
Nimepatia hela 1,200,000 ya biashara ndogo ndogo kama sukari na kuku. Na sasa hivi una kama 400,000 kwenye faida.
Kuku nimefika 40, sasa hivi imekufa wote kwa ajili ya mgonjwa, hajapata dawa. Sasa hivi nimebakia kuku 4. Sasa naomba wataalamu ili aje kunisaidia sisi katika hawa kwa mifugo yote, kuku na mbuzi.
Afisa maendeleo ya jamii kata ya Sindeni Zamelda Zablon amesema watafanya utaratibu na maofisa mifugo kuwatembelea wanakikundi hao kuwapa elimu ya ufugaji bora.
Hawatoi taarifa mapema. Kwa hiyo sasa na inatuia vigumu sisi wengine kufahamu kama wataalamu. Ni mradi wa kuku ulikwama sana kutokana na nini? Na changamoto za magonjwa ya mifugo yao. Lakini suala la kufa kwa mifugo kwa kweli tunajitahidi sana kuwatembelea. Lakini sasa upatikanaji wa taarifa kwao kwamba wagonjwa wa mifugo, lakini hilo lisiwe shida sana na wataalamu wa mifugo ambao tunakuwa nao pale ofisini. Kwa hiyo sasa tutajitahidi sana kuwatembelea iwapo kuna nini, kuna tatizo lolote kwenye suala la mifugo yao.
Ni baadhi ya kina mama ambao wamefaidika na zaidi ya shilingi milioni 8 iliyotolewa na shirika la Amref kwa kusaidia wakina mama katika vikundi ambavyo kila kikundi kimoja kina wanachama 7 mpaka 10, ambapo jumla yao inazidi zaidi ya wanawake 60. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.